Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika hizi chache natamani niachilie tu kipande kidogo ambacho ninatembea nacho mwanzoni mwa mwaka huu, ambacho kimebeba ufunuo wa mwaka huu wa 2025, tukiwa tuko mwezi wa pili mwanzoni mwa mwaka huu wa 2025. Na ninataka nizungumzie juu ya vita ya hatima kwenye malango. Vita ya hatima kwenye malango. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 16 na ule mstari wa 9. Biblia inasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa hiyo wanaokupinga waliokaa kwenye nini? Ni kichwa ambacho kilikuja kwa nguvu sana mwanzoni mwa mwaka huu nikiwa kwenye maombi ya kuendelea kumsihi Mungu juu ya mwaka huu wa 2025. Mungu aliendeleza ufunuo juu ya mwaka huu wa 2025, na kuna maeneo kadha wa kadha ambayo Mungu aliendelea kunisemesha kwa ajili ya mwaka huu wa 2025, kwenye eneo la huduma, kwenye eneo la taifa letu, lakini vile vile hata kwenye eneo la ulimwengu mzima. Sasa kipande tu kidogo hiki ambacho nataka nizungumzie sasa, kinachozungumza juu ya vita ya hatima kwenye malango. Tuko mwezi wa pili, nataka nikurudishe nyuma tu kidogo mwezi wa kwanza. Kwa nini mwezi wa kwanza? Kwa nini mwezi wa kwanza? Kwa ufunuo, mwezi wa kwanza unabeba nini? Mwezi wa kwanza. Kwa nini mwezi wa kwanza unakuaga na matumizi makubwa? Si ndio? Mwezi wa kwanza, kwa nini unakuaga na maisha magumu? Mwezi wa kwanza. Sasa tuko mwanzoni mwa mwaka wa 2025 na huu ni mwezi wa pili. Kwa hiyo huu mwezi wa kwanza umeshaisha. Lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo juu ya mwezi wa kwanza. Yawezekana ulikuwa upo kwenye maombi juu ya mwezi wa kwanza ule yote. Mwezi wa kwanza maeneo mengi wanaomba na kuomba na kuomba na kuomba. Maeneo mengi tu wanaomba. Lakini unapoomba ule mwezi wa kwanza unaomba katika mfumo upi? Mwezi wa kwanza umebeba nini? Mwezi wa kwanza umebeba nini? Kwa sababu kama utaomba na haujui huo mwezi unatakiwa ubebe nini, maanake utaomba lakini hautaona kile unachokiomba. Kwa sababu ni mwezi ambao katika ulimwengu wa roho unashindanwa. Yaani shetani anaushindania na Mungu anaushindania. Mwezi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini? Kwa sababu mwezi wa kwanza ni mwezi wa malango 11. Wa kwanza malango 11. Na Mungu anapokufungulia lango la kuingia mwaka wa 2025, anakufungulia lango la kuingia mwaka wa 2025 ndani ya mwezi gani? Ndani ya mwezi gani? Ndani ya mwezi gani? Nasema hivi, haujanielewa. Mungu anapokufungulia lango la kuona mwaka wa 2025, anakufungulia hilo lango la kuona mwaka wa 2025 ukiwa mwezi gani? Sio mwezi wa pili, sio mwezi wa tatu, sio mwezi wa nne, sio mwezi wa tano, wa kwanza. Halo? Kwa hiyo maana yake ni nini? Hakuna mwezi wa pili kama mwezi wa kwanza haupo. Hakuna mwezi wa tatu kama mwezi wa kwanza haupo. Tuko mwezi wa pili ni matokeo ya mwezi wa kwanza. Tutamaliza mwezi wa pili kwenda mwezi wa tatu ni matokeo ya mwezi wa kwanza. Tutamaliza mwezi wa tatu kuingia mwezi wa nne ni matokeo ya mwezi wa kwanza. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miezi 11 imebebwa ndani ya mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe. Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Wanakupinga kwenye nini? Kwenye lango, kwenye lango, kwenye lango. Lango lipi? Lango lililobeba hatima yako, lango lililobeba future yako, lango lililobeba maono yako, lango lililo mipango yako, lango lililobeba kazi yako, lango lililobeba afya yako, lango lililobeba huduma yako, lango lililobeba hali ya kiroho ya ardhi ulio nayo, lango lililobeba hali ya kiroho ya familia uliokuwa nayo, lango lililobeba hali ya kiroho ya ndoa uliokuwa nayo, lango lililobeba hali ya kiroho ya uchumi uliokuwa nao. Lango lipi? La mwezi wa kwanza. Cheza na maeneo yote, lakini ukicheza na lango la mwezi wa kwanza umeisha. Kwa sababu lile lango likishafunguliwa, Na Mungu akishafungua hilo lango, alafu shetani anakaa pale kwa ajili ya kuzuia usipite ndani ya hilo lango. Lango litakuwa wazi lakini hautapita. Utakuwa ndani ya mwaka wa 2025 lakini hutapita kwenye lango. Kwa nini? Umezuiliwa. Kwa hiyo kuwepo ndani ya mwaka wa 2025 ni kitu kingine, na kuona matokeo ya huo mwaka wa 2025 ni kitu kingine. Kwa nini? Kwa sababu hatima ya mtu inakuwa kwenye lango. Na ndio maana ukisharuhusiwa kupita kwenye hilo lango, maana yake anayekufungulia anajua kwa nini amekufungulia hilo lango upite. Anaelewa kabisa hauna namna nyingine, hauna njia nyingine ya kupita isipokuwa upite kwenye hilo lango. Na ndio maana sasa hili lango linabeba malango 11. Nasema lango kuu la mwezi wa kwanza limebeba malango mangapi? 11. Kwa hiyo ukivuruga lango la mwezi wa kwanza, umevuruga malango 11 yanayoshikilia nini? Yanayoshikilia hatima yako ndani ya mwaka husika wa huo 2025. Kwa hiyo hili lango linakuwa na vita ndani yake kuhakikisha huyu aliyefunguliwa lango, kitu moja hapo kwanza, asiweze kuona lango lililofunguliwa na asiweze kuona malango yaliyoko ndani ya lango. Kwa hiyo kwa sababu unaweza kuwepo ndani ya lango na usione malango yaliyoko ndani ya lango, yaliyobeba nini? Yaliyobeba hatima. Yaliyobeba hatima. Kwa hiyo huu mwezi wa kwanza, maana yake kama Mungu amekwenda kuturuhusu tuingie mwaka wa 2025, maana yake amefungua lango. Nimefunguliwa lango la kufaa sana. Lakini wako watu wengi, wako wengi wanaonipinga kwenye nini? Kwenye lango. Wanataka usione mpenyo mwezi wa pili. Wanataka usione fursa mwezi wa pili. Wanataka usione mafanikio mwezi wa tatu. Wanataka usione maisha mazuri mwezi wa nne. Kwa nini? Wamekaa hapo kwenye lango, hakuna kupita, hakuna kupita. Umeingia mwaka wa 2025 sawa, lakini hutapita kwenye hilo lango. Lango lipi? Lango la mwaka. Na kwenye lango kuna maono. Kwenye lango kuna ufunuo. Kwenye lango kuna maelekezo yaliyopo ndani ya malango. Yaliyoko ndani ya malango, kwamba maelekezo ni huko kwenye lango kuu. Kuna maelekezo gani ndani ya malango? Maelekezo ya malango mangapi? Malango 11. Na ndani ya malango 11 unapata maelekezo mengine ya malango mengine 365, 366. Kila siku ni lango. Na siku nayo ina malango. Na siku nayo ina malango. Kuna lango la asubuhi, kuna lango la mchana, na kuna lango la usiku. Tunaposema jioni ni giza, usiku. Usiku kuna lango moja. Lakini masaa 12 ni malango mawili. Lango la asubuhi na lango la mchana. Alafu angalia masaa 12 lango hili moja. Sio jambo jepesi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Roho Mtakatifu wakati anaachilia kitu hiki kwa nguvu, maana yake anataka tumuelewe Mungu zaidi katika ulimwengu wa sasa. Kwa nini? Kuna vitu vingine unaona havitokei. Havitokei kwa sababu gani? Mfumo umekataa. Mfumo uliopo wa kidunia umekatana na mfumo uliopo wa Mungu wa kidunia juu ya kutekeleza matakwa ya Mungu katika mifumo ya malango ndani ya siku, ndani ya mwezi, ndani ya mwaka, ili uweze kupokea yale ambayo yaliyopo ndani ya malango. Na ndio maana kuna sana, ukishaelewa hizi kanuni ni kutekenya tu. Ngoja nikwambie, watu wengi sana wanaishi kwa kukariri, wanakopi na kupaste. Maisha ya mwaka 2024 ndio hayo anaishi maisha ya mwaka huu, kwamba mwaka jana tulikuwa nilifanya hivi. Sikiliza, mwaka ukishapita ule mwaka unaenda na maono yake na mipango yake na malengo yake. Isaya 43:18 anasema nini? Usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usiyatafakari mambo ya zamani. Why? Nitatenda jambo jipya sasa. Litafanyaje? Litachipuka. Ni mfumo mwingine.
Hauwezi kuendesha biashara yako kwa formula ya mwaka jana. Hauwezi kuendesha familia yako kwa formula ya mwaka jana. Hauwezi kusoma kwa formula ya mwaka jana. Sikiliza, upako wa mwaka wa 2025 ni tofauti na upako wa mwaka wa 2024. Mungu anapotupa mwaka, anatupa mwaka ukiwa na ufunuo wake, ukiwa na upako wake, ukiwa na nguvu zake, ukiwa na maono yake, na ukiwa na utekelezaji wake, ukiwa na maelekezo yake yaliyoko ndani ya huo mwaka. Na ndio maana nguvu ya mwaka jana ni tofauti na nguvu ya mwaka huu. Upako wa mwaka jana ni tofauti na upako wa mwaka huu. Hata kiwango cha huduma, hata kiwango cha mafundisho. Weka tu vizuri na Mungu na utanielewa. Hata wale wanaonielewa vizuri wanaelewa kila mwaka ninapoenda. Nilikuwepo pale semina ya kanisa kuu, Fatu Kuboja akasema, sasa wewe mchungaji, mbona sasa hatukuelewi? Mwaka jana ulikuwa kivingine na mwaka huu. Sikiliza, upako wa mwaka jana ni tofauti na upako wa mwaka huu ni tofauti. Kwa nini? Maana kuna vitu ambavyo Mungu anataka kuviachilia wakati husika kulingana na uhitaji wa hayo majira ambayo Mungu amekwenda kukuingiza ndani ya hayo majira. Hajakuingiza ndani ya mwaka wa 2025 kwa ajili yako, ila amekuingiza mwaka wa 2025 kwa ajili ya wengine. Ushaelewa hao wengine wanahitaji nini? Kama wewe uhitaji wako ni kula wali nyama, mwingine hahitaji kula wali nyama, anahitaji kula wali dagaa, wali maharage. Unajua uhitaji wa huyo mtu. Kwa hiyo tunapozungumzia juu ya vita ya hatima kwenye malango, maana yake ni vita inayokwenda kupiganwa hapo kuhakikisha kabisa wewe usiweze kuona fursa iliyopo ndani ya lango. Ukakopi na kupesti, ukaishi kwa mazoea kwamba ni kawaida tu, huu mwezi wa kwanza unakuwaga mgumu. Mwezi wa kwanza unakuwaga mgumu hata kwenye sadaka, hata kwenye utoaji. Kwani hukuona huo mwezi wa kwanza? Ulikuwepo. Tumemaliza mwezi wa kwanza, tuko mwezi wa pili. Na maana kuna mwezi wa kwanza mwingine unakuja. Future yako ni ipi ya mwezi ujao? Future yako ni ipi? Kwa hiyo maana yake ni kwamba mawazo yako na ufahamu wako na akili yako inafilisika pale. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kwamba huu mwezi wa kwanza ukifanikiwa vizuri kuuelewa, mwezi wa kwanza, sheria zake, kanuni zake na namna ambavyo Mungu anatembea na huo mwezi wa kwanza, alafu ukamaliza vizuri, alafu ingia mwezi wa pili, my dear, my friend, yaliyoshindikana unasukuma kama mlenda. Sikiliza, kuna tofauti ya kuomba usichokijua na kuomba unachokijua. Watu wengi wanaomba wasichokijua, ila imradi tu wameomba. Na Mungu hajatuambia tuombe tusichokijua, ametuambia tuombe tunachokijua. Tunakiomba katika uwepo upi, na katika majira yepi, na katika upako upi. Unapoachilia maombi ya mwezi wa kwanza, unajua mwezi wa kwanza umebeba nini kiroho. Kwa hiyo maana kama kuna watu kuna wanao kupinga pale kwenye lango, maana wanazuia nini? Wanazuia hatima yako kwenye lango kuu la mwaka. Wanazuia hatima yako kwenye lango kuu la mwaka. Usipite, usione. Lango liko wazi lakini uingie. Kwa sababu mlango kufunguliwa ni kitu kingine na wewe kuingia kwenye mlango ni kitu kingine. Na lango likishafunguliwa, maana yake hakuna anaweza kufunga. Mungu akishafungua lango, hakuna anaweza kufunga. Kwa hiyo maana yake lango likishakuwa wazi, kitu moja hapo ambacho muhimu sana kujua, kitu cha kwanza kwanza uelewe hilo lango limefunguliwa kwa ajili ya nani. Kwa hiyo ukishajua hili lango limefunguliwa kwa ajili yangu mimi, utaujua, utaelewa kwamba kwa nini Mungu amekufungulia hilo lango. Unapoingia huko ndani, kuna maelekezo atakupa juu ya malango mengine, kwamba mwezi wa pili umebeba nini, mwezi wa tatu umebeba nini, mwezi wa nne umebeba nini, mwezi wa tano umebeba nini. Tulipokuwa pale kwenye semina ya kanisa kuu, siku ya tatu nasimama pale, alafu mvua ikaanza, ikanyesha, inanyesha muda ule wa saa 10 karibia na kuanza semina, inanyesha mvua. Siku ya kwanza alafu yani na kanisa likipiga mvua ikipiga hamsikilizani. Kwa hiyo tukaenda kwa tabu. Kesho yake tena muda ule ule ninasimama, mvua. Nikamwambia Mungu, mbona sikuelewa? Sema isemeshe hii mvua, alafu nataka niwafundishe. Nikamwambia kanisa simama, wakasimama. Sema hii mvua, hili ni lango la mvua, ambalo wakati mwingine lango hilo hilo linaweza likatumika upande wa adui kuzuia uelewa wa lango la Mungu. Niko mwezi wa kwanza. Nikamwambia kusimama kanisa, tukasimama tuombe, tukaomba. Nikamwambia kwa sababu tumebakiza siku 5 sijui. Kwa hiyo tunataka hii mvua iwe mwisho mpaka tunamaliza semina. Tukaomba. Tukanyosha mikono tukaomba kwamba Mungu, sasa hii mvua tuhitaji tena kwa sababu inasababisha tusisikie. Kwa hiyo tunaomba uiondoe. Dakika 3, 4, 5 tukamaliza, ame. Kaeni wakakaa. Hazijapita dakika 10. Ikapiga mvua kubwa ndani ya dakika 5 alafu ikakatika.
Hata tone halijadondoka mpaka tunamaliza semina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Kulikuwa na lango la mvua na kulikuwa na lango la maono ya mwaka. Kwa hiyo lango la mvua liko ndani ya lango la maono ya mwaka. Unanielewa? Kwa hiyo lango la maono ya mwezi wa kwanza, kwa hiyo lango la mvua liko ndani ya lango la maono. Kwa hiyo ukiwepo mle ndani unakuwa na mamlaka nayo kimfumo. Au hujanielewa bado? Kwa nini? Ni mwezi wa kwanza, umebeba mfumo wa hali ya hewa. Hapa kinachotakiwa ni nini? Kumuelewa Mungu. Kumuelewa Mungu. Na imani yako ikoje? Kwamba hivi kweli sasa hivi mvua inanyesha kweli, kweli kesho itanyesha, kweli kesho itanyesha, tutaona, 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 tutaona. Kesho yake tunakuja hakuna mpaka tunamaliza. Alafu tulivyomaliza tukafanya maombi ya kumwambia Mungu sasa ratiba yako ifanyeje? Kwa hiyo usiku akawatambulisha watu kwamba okay, ratiba yangu itaendelea. Kwa hiyo usiku ikanyesha mvua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka nikwambie ni nini? Lazima ujue kwamba kama Mungu amekupa nafasi ya kuona mwaka wa 2025, amekupa nafasi ya kuona mwaka wa 2025 kwa mfumo upi na kwa kazi ipi na kwa kusudi lipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu kile cha Ufunuo 3, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Yeye aliye na ufunguo, anayefungua hapana afungaye. Maana akifungua hakuna anaweza akafunga. Akifunga hakuna anaweza akafungua. Na yajua matendo yako, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Nimekupa mlango upi? Mlango wa mwaka wa 2025. Nimekupa mlango ulioko mbele yako uliofunguliwa. Mlango uliofunguliwa upi? Mlango wa afya umefunguliwa, mlango wa biashara umefunguliwa, mlango wa kazi umefunguliwa, mlango wa uelewa umefunguliwa, mlango wa elimu umefunguliwa, mlango wa kilimo umefunguliwa. Maana umeshafunguliwa huko mbele yako. Maana kama umefunguliwa hakuna anaweza kufunga huo mlango. Kwa nini? Kwa sababu aliyefungua ni Mungu na aliyefunguliwa ni mwana wa Mungu. Kama nimefunguliwa mlango mwaka 2025, nani anaweza kufunga huo mlango? Wachawi wataweza? Wambea wataweza? Wawanga wataweza? Wenye fitina wataweza? Kwa sababu aliyenifungulia anasema hivi, akifungua hakuna anaweza kufunga. Watajitahidi sana kushindana na wewe, hawataweza, kwa sababu anayeshindana na wewe hawamuoni. Sasa jambo la kwanza, huwezi kufika kwenye hatima yako bila kukutana na vita inayokupeleka kwenye hatima. Hili ni jambo la kwanza. Huwezi kufika kwenye hatima yako bila kukutana na vita inayokupeleka kwenye hatima. Naongea na watu? Nasema hivi, hauwezi ukafikia kwenye hatima yako bila kukutana na vita inayokufanyaje? Inayokupeleka wapi? Kwenye hatima. Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanifanyaje? Wanipingao. Kwenye nini? Kwenye lango la kuelekea kwenye nini? Kwenye hatima. Kwa ili uweze kuelekea kwenye hatima lazima kunakuwa na vita inayokupeleka kwenye nini? Kwenye hatima. Kwa hiyo maana yake wakishindwa, maana yake unafika kwenye hatima yako. Wakikushinda, maana yake utafika kwenye hatima yako. Kwa hiyo ili uweze kufika kwenye hatima yako lazima uwashinde. Wakikushinda maana yake utafika kwenye hatima yako. Watu wengi sana hawajafika kwenye hatima zao kwa sababu wameshindwa na vita iliyopo kwenye hatima. Wamepigwa, wamerudishwa nyuma, hawajawa strong. Kwa hiyo vita inaenda kupeleka kwenye nini? Kwenye hatima. Jambo la pili, kuna gharama kufikia hatima yako ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kuna gharama. Kuna gharama.
Kuna gharama ya kufikia kwenye hatima yako. Kuna gharama. Kuna gharama ya kufikia hatima yako ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kuna gharama. Jambo la tatu, adui anachokifanya ni kufunga mlango. Adui anachokifanya ni kufunga mlango ambao Mungu amekufungulia utakao kusaidia kufikia kwenye hatima yako. Adui anachokifanya ni kufunga mlango. Hebu sema kufunga mlango. Hebu sema ni kufunga mlango. Mlango upi anaofunga? Mlango anaofunga ambao Mungu amekwenda kukufungua utakao kusaidia kufikia kwenye nini? Kwenye hatima yako. Kwa hiyo adui anachokifanya ni kufunga. Anaufungaje? Mlango ukiwa umefunguliwa, adui anaufungaje? Unarudi kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ile sura ya 6 niliyosema. Wako wengi wanipingao, nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanafanyaje? Wanipingao. Watu wanaweza kukupinga, ndugu zako wanaweza kukupinga, majirani zako wanaweza kukupinga, rafiki zako wanaweza kukupinga, wapendwa wenzako wanaweza kukupinga, wachungaji wenzako wanaweza kukupinga, wahubiri wenzako wanaweza kukupinga. Sasa cheki, kupingwa kwako ni kielelezo tosha kwamba wewe sio mtu wa kawaida, na ndio maana unapingwa. Ushajipambanua kwamba hufanani nao. Haleluya. Hufanani nao kitabia, hufanani nao kisura, hufanani nao hata kiroho. Kwa hiyo maana yake wanaposimama kuzuia, kama wewe hutaelewa kwamba hawa wamekaa mlangoni kunizuia mimi nisipite ili nisiweze kuelekea kwenye hatima yangu, maana yake kitu kitakachosababisha ndani yako sasa uweze kuelewa, la kwanza lazima utafsiri. Utafsiri ni kitu gani ambacho kipo kinachokaa kwenye lango kwa ajili ya kuzuia mimi nisipite, na kinafanya nini? Utoe tafsiri yake. Utoe tafsiri yake kwenye kanisa lako, utoe tafsiri yake kwenye familia, utoe tafsiri kwenye maisha, utoe tafsiri kwenye uchumi, utoe tafsiri unapokuwa ofisini. Kwa nini kuna kizuizi hapo? Wanataka nini? Na kwa nini wakujadili sana? Kwa nini wakuongelee sana? Kwa nini wakunyoshea kidole sana? Haleluya. Haleluya. Kwa nini sio yule mwingine? Kwa nini ni wewe? Who are you? Kwa nini? Kwa nini ni wewe? Hatima yako ni tofauti na hatima ya wengine. Mwenye hatima kubwa ana vita kubwa. Mwenye hatima ndogo ana vita ndogo. Hivi naongea na watu. Nasema hivi, mwenye hatima kubwa ana vita kubwa, na mwenye hatima ndogo ana hatima ndogo. Ana vita ndogo. Haleluya. Haleluya. Hebu tuangalie haraka haraka tu mfano tu wa Yusufu haraka haraka katika kufikia hatima yake na namna alivyopita kwenye malango matano. Nakupa tu mfano wa tunamaliza tu sasa hivi. Mfano tu wa Yusufu katika kufikia hatima yake na namna alivyopita kwenye malango au kwenye milango mitano. Milango ipi? Milango ya vita. Ukisoma utapata malango mengi ukiangalia kiroho utapata malango mengi ambayo yapo. Ila mimi nimeorodhesha tu milango mitano. Kwa mlango wa kwanza ni mlango wa familia. Kwa hiyo mlango wa familia ulifunguliwa. Maana yake Yusufu kuzaliwa ndani ya hiyo familia. Familia ya nani? Ya Yakobo. Na alipozaliwa kwenye hiyo familia ya mzee Yakobo, Yusufu alipata nini? Kibali. Mlango ukafunguliwa. Kwa mlango ulipofunguliwa kwenye familia kupata kibali, vita ikafanyaje? Iliinukia wapi? Kwenye familia. Kwa nini haijaibukia nje ya familia? Nasema hivi, mlango ulifunguliwa wa Yusufu kuzaliwa ndani ya nani? Ndani ya familia ya Yakobo. Na Biblia inasema Yusufu alipata kibali. Angalia sasa, mlango ulipofunguliwa, vita ikaanza ndani ya nini?
Ndani ya familia ile ile. Ndani ya familia ile ile. Unaona ilipoinuka ile vita imeibuka wapi? Imeibukia kwenye lango. Lango lipi? La familia. Inaibuka, lakini Yusufu anabakia na Mungu. Kwa hiyo wanajitahidi sana kumtoa. So walimtoa nje ya lango. Walipomtoa nje ya lango, Mungu akafungua lango la wafanyabiashara. Hii ni lango la pili. Lango la pili ni lango la wafanyabiashara wa Ishmaeli. Nasema hivi, wakamtoa nje ya nini? Nje ya lango, wakijua kwamba wamemweza. Walipomtoa nje ya lango, Mungu akafungua lango la nini? La wafanyabiashara. Na haoni Biblia ikiandika kwamba Yusufu aliteswa akiwa chini ya wafanyabiashara wa Ishmaeli. Kwa hiyo Biblia inasema wale wafanyabiashara wakaondoka naye, wakaenda naye mpaka Misri, wakaenda kumuuza. Lango likafungwa. Wanamuuza kwa nani? Kwa Potifa. Lango la tatu kwenye familia nani? Ya Potifa. Kwa hiyo lango la Ishmaeli likafungwa. Kwa lilipofungwa likafunguliwa lango lingine. Lakini hayo malango yote ni vita. Lango la tatu ni kwa familia ya Potifa. Ni familia ya Potifa. Anauzwa, anakuwa mfanyakazi wa mle ndani. Halafu angalia, ndani ya mle mle familia ya Potifa, Mungu akaibariki ile familia kupitia nani? Yusufu. Potifa akamwambia hivi, vyote vitakuwa viko chini yako, ila mke wangu usifanye, usimguse. Sasa haina shida. Kwa nini? Kwa sababu kuna ongezeko ambalo lilionekana ndani ya ile familia. Kwa lango lilipofunguliwa, vita ikaanzia wapi tena? Pale pale kwenye familia nani? Ya Potifa. Hiyo ni vita ndani ya malango yanayokupeleka kwenye hatima. Hauwezi kufikia hatima yako bila kupitia kwenye vita. Lazima pale kwenye lango, lazima kuwe na vita ya kupigana ili uweze kufikia hatima yako, uweze kufikia hatima ya maisha yako, uweze kufikia hatima ya ndoa yako, uweze kufikia hatima ya uchumi wako, uweze kufikia hatima ya huduma yako, uweze kufikia hatima ya safari yako. Lazima hapo kwenye lango kuna vita. Lakini wengine wanashindwa na hiyo vita, wanarudi nyuma. Hamuoni Yusufu akirudi nyuma, unamuona Yusufu akisonga mbele. Soma Biblia yako, hauoni sehemu yote ambako Yusufu anasema kwamba sasa mimi ni bora nikajinyonge tu. Lakini anasema hivi, nitang'ang'ana mpaka nifikie kwenye hatima yangu. Mlango unafunguliwa. Wafanya biashara, wanani, wa Potifa. Mke wa Potifa anaanza kufanyaje? Anaanza kumtamani nani? Kumtamani Yusufu. Vita. Wanapigana kwenye mlango. Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kwa nini? Mlango niliofunguliwa ni mkubwa. Mlango niliofunguliwa ni mkubwa. Mlango niliofunguliwa ni mkubwa. Mlango niliofunguliwa ni mkubwa. Wakiuangalia ule mlango niliofunguliwa Chikoga ni mkubwa. Wakiuona ule mlango asema huyu jamaa akipita Chisongela hapa, akipita hapa Obedi hapa, akipita hapa huyu, akipita hapa huyu atatutimulia vumbi huyu. Lazima tumzuie mapema hapa ili asifanikiwe, tumzuie mapema hapa ili asijenge, tumzuie mapema hapa ili asinunue kiwanja, tumzuie mapema hapa ili asioe, tumzuie mapema hapa ili asiolewe. Wanaona mbali, wanaona uzao wako kwamba huyu akiolewa, huyu akizaa, huyu atakuwa hatari. Kwa hiyo wanadili mapema. Hapa hapa. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Yaani nafundisha nafikiri na watu 2000. Haleluya. Akasimama. So unaona ile story, alipokaa mitego yote imeshindikana, akamuingiza ndani, akafunga mlango, akavuta taulo, akasema lala na mimi. Akasema hivi, nawezaje kufanya dhambi kubwa namna hii hata nimkosee Mungu wangu? Akatoka nduki, mlango ukafungwa. Angalia, mlango unafungwa, si anashtakiwa kwenda wapi? Gerezani. Lango la nne. Lango lipi? La gerezani, kuelekea kwenye nini? Kwenye hatima. Kwa hiyo Mungu akamwambia hivi, wewe tulia tu, hata kama nakupeleka gerezani, huo ni mlango. Ni mlango.
Ushawahi kujiuliza akiwa kule gerezani namna ambavyo ameanza kutafsiri ya yule ndoto ya ile mnyeshwaji? Ile ndoto ilikuja kwa ajili ya kumpeleka kwenye hatima. Lango la 4. Angalia, Farao anaota ndoto inayomsumbua, anaita wataalamu wake na wanajimu wake wote wa kumsaidia ile ndoto. Hakuna hata mmoja aliyeweza. Kumbe ni maandalizi ya lango la 5 linalokwenda kumweka kwenye hatima yake. Nasema hivi, ni maandalizi ya lango la 5. Farao yuko kwenye shida kubwa. Potifa huyu huyu aliyehusika kumfunga. Hivi unasoma Biblia yako vizuri? Aliyepeleka habari kwa Farao ni Potifa, mkuu wa magereza, kwamba sikiliza, kuna kijana mmoja roho ya Mungu inakaa ndani yake. Alisaidia kutafsiri ndoto huyu mnyweshaji. Baada alipotafsiri ndoto ukamtoa na ukampa cheo. Huyu anaweza kukusaidia mfalme ndoto yako. Nasema hivi, wale wale waliokufunga na ndio hao hao watakaopeleka taarifa njema kwako. Ushawahi kujiuliza kwamba huyu amfunge alafu huyo huyo tena apeleke taarifa kwa mfalme kwamba huyu muite, anaweza kukusaidia, na kati yeye ndo aliyemfunga. Aliyemfunga ni Potifa kwa sababu alikuwa na cheo. Yusufu hakuhojiwa ilikuwa kwa sababu wenye mamlaka wanachojua ni kuhukumu. Ni kuhukumu tu. Alihukumu tu, alihukumiwa. Alihukumiwa tu. Aliyopeleka taarifa, Farao akasema okay, una uhakika kwamba huyu anaweza sio anaweka sasa mleteni. Sasa cheki. Mlango wa 5 unafunguliwa, unampelekea kwenye hatima yake. Na si unajua mimi nikifuatwa na Rais Samia hapa Ifakara, nikifuatwa na rais amewatuma watu kwamba mfuateni Chikoga kule Ifakara, yuko kule Ifakara mfuateni. Haliji gari moja, ni msafara. Magari 4 au 6. Anafuatwa nani? Chikoga yuko wapi? Ifakara. Kwa hiyo maana msafara ulitoka kwa Farao kwenda gerezani. Anayetolewa ni nani? Anayetolewa ni Yusufu. Sio mfungwa tena, anaenda kwa Farao. Na huwezi kwenda kwa Farao na mavazi ya kifungwa. Kwa hiyo ilibidi apelekwe super shopping. Ilibidi apelekwe wapi? Shopping. Acha zile za Dodoma. Amepelekwa shopping. Watu waliwapeleka wake zetu tu show duka moja tu Dodoma pale. Watu wameweza kulia, mwingine katoka nje kabisa kakaa nje na mke wake, hataki hata kuingia ndani. Bwana ndugu yangu. Hallelujah. Hallelujah. Mlango wa 5 unafunguliwa. Mlango wa 5 unapofunguliwa, unafunguliwa sasa wa kumpelekea kwenye hatima yake. Hatima yake. Hatima yake. Hatima yake. Hatima yake. Anachukuliwa, anapelekwa, ananyolewa, anavishwa mavazi, suti safi na perfume na kila aina. Alafu anaenda. Wale wale waliosema hawafai, waliokuwa wanamtandika bakola, waliokuwa wanamnyima chakula, akipita. Sikiliza, ukienda Ikulu unapigiwa saruti na maaskari. Ukishakuwa na mfalme na wewe ni mfalme, na sisi tuna mfalme ambaye ni Yesu, na kwa hiyo kama mfalme wetu ni Yesu na sisi ni wafalme. Kwa hiyo mapepo yenyewe lazima tupigie saruti kwa sababu tuko na mfalme. Tupo na mfalme. Nasema tupo na mfalme. Wataka wakatae wakubali, watatupigia saruti wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu tunaelewa tunachokijua, tunajua kile ambacho Bwana anakiachilia ndani yetu. Hajatupa mwaka wa 2025 kwa bahati mbaya, ametupa mwaka wa 2025 kwa kazi maalum, kwa kusudi maalum. Nami nakwambia hivi, hata kama atakupitisha kwenye malango mengi, hayo malango yanakupelekea wewe uende kwenye hatima yako, hawataweza. Utafikia mahali ambapo Bwana ametamani aachilie neema kwako, utafika tu. Ila lazima uelewe. Lazima uelewe. Alo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa anatolewa. Nimekuonyesha tu malango matano ambayo Yusufu alipitia. Sasa unaona, alipofika pale anamtafsiria ndoto. Anapomtafsiria ndoto, alafu anamwambia tafuta mtu mwenye hekima na akili unaweza kumweka juu ya ufalme wako na utawala wako, ili aweze kukusaidia kuweka sehemu ya tano Ya miaka 7 ya chakula ije isaidie miaka 7 ya njaa. Akaambia hivi, sikiliza. Hakuna cha Potifa, hakuna cha wabunge, hakuna cha maprofesa, hakuna cha madokta, hakuna cha wakuu wa wilaya, wakuu mikuu, wote sifuri. Tupate wapi mtu mwenye hekima na akili kama wewe? Haleluya. Tupate wapi? Cheo cha waziri mkuu hakikuwepo. Ilibidi sasa mswada upelekwe haraka haraka bungeni. Hebu pitisheni cheo cha waziri mkuu haraka haraka, leteni hapa ni saini. Huyu huyu mfungwa, huyu huyu hiki cheo ndio kinamuhusu, akae hapa. Huyu alikuwepo gerezani, huyu alikuwepo ananuka sawa, huyu alikuwepo huyu huyu, huyu alikuwepo anachunga kondoo, huyu huyu ndiye atakayekuwa waziri mkuu. Anasema wote mtakuwa chini yake. Pata picha. Waliokuwa wanamnyima chakula, waliokuwa wanamtandika. Pata picha kule nyumbani. Pata picha waliomuuza. Pata picha waliomuona kwamba hafai. Wanasikia sasa yeye ndio waziri mkuu. Hakitoki kitu bila saini yake. Hatima. Sema hatima. Sema hatima. Sema hatima. Sema hatima. Sema hatima. Nasema hivi, ukishafikia kwenye hatima yako, wale wale wanaosema kwamba wewe huna lolote wala huna chochote watakupigia magoti wenyewe. Wale wale wanaosema kwamba wewe ni kauka ni kuvae watasema mwenzetu unatoa wapi hela? Mbona unabadilisha badilisha nguo? Sikiliza, nimefikia kwenye hatima yangu, na nikishafikia kwenye hatima yangu najipambanua, wala sitafanana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni wa viwango vingine. Ni wa viwango vingine. Waache. Waache tu. Maana hapa wanakuchelewesha. Hawakucheleweshi, wanakutengeneza ili ukifikia kwenye hatima yako uweze kuchomoka kama moto. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Si unajua kuna ule wimbo waje nifahamu sema waliokudharau siku moja wa nani yule? Nani? Mkubwa Anastasia, eh? Waliokudharau siku moja kwa heshima. Wale wale waliokudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Hiyo unafikiri kwamba wale walikuwa wananidharau miaka ya nyuma sasa hivi wakiniona? Haijalishi kwamba nililiwa nafunza au sijaliwa nafunza. Kwenye hatima, kwenye hatima, kwenye hatima. Hatima inafuta kila kitu. Hatima inafuta kila kitu. Hatima inafuta kila kitu. Hatima inafuta kila kitu. Nasema hatima inafuta kila. Wewe ukishafikia kwenye hatima tu. Kuna watu wengine, sikiza, kuna watu wengine hata kunisogelea wanaogopaga. Sasa tunaogopa. Yaani wengine hapa pale kanisa kuu. Yaani hata kunisogelea, lakini zamani hana lolote. Wala sasa hivi nasema hivi, 2025 hatima yako kaifikie kwa jina la Yesu. Hatima yako kaifikie kwa jina la Yesu. Na wale wanaozuia hatima yako watashughulikiwa na Mungu mwenyewe. Watashughulikiwa na Mungu mwenyewe. Sema watashughulikiwa. Simama, sema Yesu nisaidie. Sema tu Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Hili jambo ni kubwa sana. Sema Yesu nisaidie. Hili jambo ni kubwa sana. Na ni gumu. Na ni zito. Lakini nalibeba. Lakini nalibeba. Ni saizi yangu. Maadamu hiki chakula umekiachilia jioni ya leo, ni saizi yangu. Ninakiweza. Ninakiweza. Nisaidie Bwana niweze kukuelewa juu ya mwaka huu wa 2025 umebeba nini? Natamani Bwana yaweke wazi yale yote yaliyofichwa na adui, yaweke wazi yale yote yaliyofichwa na shetani kwa jina la Yesu. Hayatabaki huko yaliko, yataondoka, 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 yataondoka.
Magonjwa, laana, mikosi, kukataliwa, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Ninawekwa huru. Bwana, lile lango, lile lango ulilonifungulia, Bwana, niko tayari kupita kwenye hilo lango. Wale wanaokaa kunizuia nisipite, Bwana, tuma malaika, tuma malaika, tuma malaika, wasambaratishe, wasambaratishe kwa jina la Yesu, wasambaratishe kwa jina la Yesu, wasambaratishe kwa jina la Yesu, wasambaratishe kwa jina la Yesu. Huu ni mwaka wangu, ninaukamata katika ulimwengu wa roho, ninausemesha kila maneno yaliyotamkwa kinyume na maneno yako Mungu, ninayabatilisha kwa jina la Yesu. Maneno ya kukataliwa, maneno ya magonjwa, maneno ya laana, maneno ya ajali, maneno ya mikosi, maneno ya maskini, maneno ya kutofanikiwa, ninayabatilisha. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ninawekwa huru leo, nawekwa huru leo, natengenezwa kwa upya, naimarishwa kwa upya, ning'arishe tena Bwana. Mimi ni wa tofauti, sio yule tena wa 2024, mimi ni mpya. Bwana, nguvu zako, uwezo wako na ukaonekane kwangu, na ukaonekane kwangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalihimidi jina lako, ninalitukuza mno kwa matendo yako makuu na ya ajabu ambayo Mungu umeendelea kuiachilia kwenye madhabahu yako hii. Ni maombi yangu Bwana, kile ambacho Bwana umesema nao, endelea kuweka muhuri, endelea kuweka muhuri, endelea kuweka muhuri, endelea kuweka muhuri, endelea kugongelea muhuri kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ni maombi yangu kwenye madhabahu hii, Bwana, wakumbuke watoto wako, wakumbuke watoto wako, wakumbuke watoto wako wanapokuja kwenye madhabahu hii, waelewe juu ya mwaka huu umebeba nini. Wafunulie Bwana, wafunulie Bwana, wafunulie Bwana, wafunulie Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu ushukaye kwa moto, wewe ni Mungu ushukaye kwa moto kwenye madhabahu yako hii. Shuka kwa moto, shuka kwa moto. Kila anayeingia mahali hapa akapokea nguvu mpya, akapokea uponyaji, akapokea ukombozi. Wewe ni Mungu wa udhihirisho, wewe ni Mungu wa urejesho, wewe ni Mungu wa matengenezo, wewe ni Mungu wa kibali, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu wa kuinua, wewe ni Mungu wa kufariji. Bwana, dhihirisha ukuu wako, dhihirisha ukuu wako, na ikajulikana leo ya kwamba madhabahu ya Bwana, neno lako liko hapa, nguvu zako ziko hapa, uwezo wako uko hapa, uponyaji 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 wako uko hapa. Utawainua watu hapa, utawabariki watu hapa, utawaongoza watu hapa, utawapa kibali watu hapa, utawaweka mahali pa juu palikoinuka. Bwana, utawang'arisha watu wako wanaoingia na kutoka kwenye madhabahu yako hii. Natamka ya kwamba hii ni madhabahu ya makimbilio, hii ni madhabahu ya makimbilio, hii ni madhabahu ya makimbilio Ifakara, ni madhabahu ya makimbilio Bwana, ni madhabahu ya makimbilio. Yesu, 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 ni wewe Bwana na wingu lako na nguvu zako. Unashuka hapa, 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 unashuka hapa. Nasema unashuka hapa. Upako wako, upako wako, upako wako, upako wako, upako wako uzunguke madhabahu hii, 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 na ukazunguke madhabahu hii, na ukazunguke madhabahu hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Neema yako Bwana ikaendelee kuonekana kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayeshuka kwa moto, unayeshuka kwa moto katika jina la Yesu Kristo.